CCT kupitia mradi wa KARIMU wanatuletea mafunzo ya CCMP. CCMP ni mchakato wa uhamasishaji wa maendeleo ya kanisa na jamii, hasa yakigusa mtu binafsi, kubadilisha maisha kwa ujumla kutoka katika dhana mbaya ya umasikini ambayo imewatesa watu wengi. Sasa tuna shuhuda nyingi jinsi ambavyo maisha ya watu yamebadilika. Hapa mkononi nimebeba karanga. Karanga hizi zina ushuhuda jinsi ambavyo zimebadilisha maisha ya mtu, lakini ambavyo ameweza kulima kwa ufanisi na kuweza kupata mazao bora. Naomba tusikie moja ya shuhuda za mnufaika wa mchakato huu wa CCMP. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Emelita Jafet Lisulile, natoka katika wilaya ya Kongwa, kijiji cha Makole, kata ya Chamkoloma. Kipekee napenda kushukuru kwa ajili ya mafunzo ya CCMP. Kwa mara ya kwanza kabisa nilifurahi kuungana na masomo haya ya CCMP. Cha kwanza nilichokichukua ni muda. Nikaanza kuchukua hatua ya kutumia muda kuandaa mashamba, na katika hayo mashamba basi na mimi nikajaribu kupanda karanga kwa mistari na kutumia mbolea. Kwa hiyo nimejaribu kama mistari 10, ambapo mistari 7 nimeweka mbolea ya ng'ombe, mistari 3 nimepanda bila mbolea. Na mafanikio yake kama jinsi nilivyopanda ni haya, matokeo halisi. Karanga nilizopanda ile mistari 7 ya mbolea, karanga yake ni hii. Kwa hiyo nimepanda karanga kwenye hilo shina moja nimeweka mbegu moja, na pia nimechukua kwenye shimo moja nikaweka mbegu 2. Matokeo yake ni haya. Na baadaye nikapanda hiyo mistari 3 isiyo na mbolea. Kwa hiyo matokeo yake ni kama haya mnavyoyaona. Kwa hiyo ukiangalia na kulinganisha kupanda kwa mbolea na kupanda bila mbolea, kuna madhara na kuna faida pia. Kwa hiyo faida yake ni kwamba afadhali ukapanda eneo dogo ukaweka mbolea na ukapanda kwa mistari kama inavyostahili, utapata mazao mengi kuliko ukipanda bila mbolea. Kwa hiyo watu wa Mungu, nilikuwa napenda kuwahamasisha kwamba kilimo ambacho kinastahili kutumika ni hiki cha mbolea. Kwenye upandaji wa hizi karanga mbili, kwa hiyo nimeona kwamba hii inazaa kweli, imewekwa mbolea, lakini ukiangalia kimakini inakunyima, kwa sababu utaweka mbegu nyingi, utatumia mbegu nyingi, kipato kinalingana na ulivyopanda moja. Kwa hiyo ni bora ukapanda shimo hadi shimo karanga moja. Na hasara ya kupanda bila mbolea, yote nilitumia mashimo sawasawa, lakini kuto kuweka mbolea kumesababisha kwamba nimepoteza lengo la mafanikio ya kipato changu, kwa sababu ile mistari 3 ningeliipanda kama nilivyopanda mingine, nadhani ningevuna mengi, kwa sababu hili shimo moja limenipa mafanikio madogo kuliko yale niliyotumia mbolea.
Sasa kwa sababu hiyo imetufanya na sisi kujifunza mengi, tutakuwa tuko tayari kumbe kuona kwamba kilimo chetu tulime kile ambacho cha mbolea kitatusaidia kuwa na faida kidogo kuliko kilimo ambacho tunalima tu katika hali ya kawaida. Kwa hiyo nishukuru sana kwa ajili ya kujifunza mema kutoka kwa mwenzetu.